Leo ni siku ya kina baba duniani. Mastaa mbalimbali wamekuwa wakiwawishi wale ambao wameplay part za ubaba kwenye maisha yao. Of course, asubuhi ya leo Elizabeth Michael kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika kuposti clip video ya mchumba wake Majizo, alafu alikuwa na familia yake yote, lakini pia walikuwa wanasherehekea siku ya kina baba duniani, na Elizabeth Michael akaweza kuiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema Happy Father's Day kwa mababa zetu, asanteni kwa mchango wenu wa kifedha, kiimani na kimawazo. Mungu aendelee kuwapa nguvu, afya na hekima ya kuendelea kuyatimiza majukumu yenu. Kwa kaka zetu na watoto wengine, kwa kaka zetu na watoto wetu wa kiume, siku ya leo iwakumbushe kuwa nyinyi ni mababa watarajiwa. Kila hatua katika kukua kwenu ikawaandae kuwa mababa bora kwa watoto wenu, familia zetu na jamii yenu kwa ujumla. Alafu akawatagi watu ambao wamemtumia maua mazuri sana ambayo ameyadedicate kwa Majizo mchumba wake, akawaambia hizi maua ni nzuri sana, Happy Father's Day. Ikawa ni bonge moja la headline na wengi wakampongeza Elizabeth Michael kwa hicho ambacho amekifanya. Lakini pia Majizo alikuwa mmoja kati ya watu ambao wamecomment kwenye hiyo posti ya kwake Elizabeth Michael na kumwambia thank you so much Mama G, we love you so much. Akasema hivyo na wengi wakariposit hiyo issue, huku wakimpongeza Lulu kwa kumkumbuka Majizo kwenye siku yake muhimu sana, kwa sababu Majizo amekuwa na Lulu kwenye vipindi vingi sana vigumu, vyepesi, amesimama na Lulu. Lakini bana, masaa yameenda, muda baadaye Hamisa Mobetto akatengeneza headline sana baada ya yeye pia kumposti Majizo akiwa na binti yake Fantasy, lakini yeye pia alikuwepo. Na yeye tunafahamu Hamisa amewahi kuwa kwenye mahusiano na Majizo na wana mtoto mmoja wa kike ambaye ni Fantasy, na imekuwa ikisemekana kwa muda sasa kwamba kuna beef kati ya Hamisa Mobetto na Elizabeth Michael, na ni kwa sababu ya Majizo. Na hapa yeye Hamisa Mobetto baada ya kuposti hiyo picha, hiyo clip video ya kwake Majizo akiwa na yeye na binti yao Fantasy, aliweza kuambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema Happy Father's Day to this man right here, yani akimaanisha kwamba heri ya siku ya mababa duniani kwa huyu mwanaume hapa. Alafu pia akaendelea kwa kusema asante kwa kutufanyia asante kwa kufanya safari yangu ya ulezi kuwa rahisi, tunakupenda na Mwenyezi Mungu akulinde siku zote. Akamtagi Majizo, alafu akaweka tena Baby Fantasy, akasema mshua master, mshua master, akamalizia kwa neno mshua master. Ikawa ni bonge la headline tena na ambalo limetengeneza headline sana, huku wengi wakianza kutengeneza maswali ya hapa na pale, huku baadhi pia wakitafasiri kwamba hilo ni jibu la Hamisa Mobetto kwa Elizabeth Michael kwamba Majizo ata play part kwenye maisha yake milele hata afanye vipi. Lakini pia wengine wakasema hili ni dongo kwa Diamond Platnumz ambaye mara nyingi sana tumekuwa tukisikia ana skendo za kuto kutoa matumizi kwa familia zake. Of course Diamond amekuwa akituhumiwa hivyo mara nyingi sana na baby mamas wake, sio Hamisa tu, lakini pia tumewahi kumuona Zari alisema huwa hahudumiwi. Tukaona pia Tanasha yeye pia alisema hahudumiwi, na wote hawa wamezaa na Diamond Platnumz, na siku ya leo wote wameminya, hakuna ambaye ameweza kumuishi Diamond Platnumz siku hii muhimu sana. Lakini kwa Hamisa Mobetto ameamua kuidedicate kwa Majizo, ni kitu ambayo imewashangaza wengi na wengi wakasema ana kinyongo na Diamond Platnumz, ndio maana hajaweza kuidedicate siku hii muhimu kwa Diamond Platnumz, na instead ameidedicate kwa Majizo ambaye huwa hana utata kabisa. Tunawakumbusha tu kwamba Hamisa amewahi kugombana sana na Diamond Platnumz kwenye swala zima la malezi. Waliwahi mpaka kupelekana mahakamani, kukawepo na kesi, ikabidi sheria ifate mkondo wake, na toka hapo stori zimekuwa nyingi sana kurushiana vijembe kwa hapa na pale, na kwa mara nyingine Hamisa ameendelea kumcredit Majizo kwamba ni baba bora kuliko Diamond. Ndio hivyo watu ambao wameendelea kutafasiri kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa wakati huo huo Zari the Boss Lady yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ametupa jiwe la gizani na akasema kwamba aliandika kwa lugha ya Kiingereza, tunatafasiri tuweze kuelewana. Anasema any woman can be a mother, mwanamke yeyote yule anaweza kuwa mama, lakini kuna Wanawake ambao wanaweza kuwa mama na baba tu. Akasema happy Father's Day, yani siku njema kwa mababa wote duniani. Alafu pia akasema na wale ambao wanatuangalia kutoka juu tunawaombe, na wale wanaotuangalia kutoka juu, na wale wanawake wote ambao wana play role zote za ubaba na umama, akimaanisha kwamba yeye ni mtu ambaye ana play part zote za kuwa baba na kuwa mama kwa watoto wake. Ni kitu ambayo pia imetengeneza headline sana na imezungumzwa na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku pia ikisemekana nalo ni dongo kwenda kwa Diamond Platnumz. So design fulani hivi kama baby mamas wote wa Diamond Platnumz wameamua kumgeukia na kumchana Makavu Live kwamba hana msaada kwenye maisha yake na kwenye maisha yao, na amekuwa akiwapotezea muda tu kwa sababu yupo tu yeye kagawa watoto na hafanyi chochote. Na Hamisa ameamua kuliweka wazi kabisa kwa kutoa credit zote kwenda kwake Majizo na sio kwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambayo imetengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wameendelea kuidiscuss, huku kila mtu akiwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hii issue, lakini wengi wameonekana kabisa kwamba wanasema hiki kijembe yawezekana kikawa cha Elizabeth Michael ama cha mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa upande wa Elizabeth Michael wanasema kwa sababu kwa muda tumekuwa tukisikia kuna bato kati ya Elizabeth Michael na Hamisa Mobetto, so wengi wanasema hili bato, hili dongo lilikuwa linamwendea kwamba wewe umejitapa kwamba Majizo ana play part kwenye maisha yako na nini na nini, lakini pia kwangu ana play part na amekuwa pale kwenye maisha ya binti yetu muda wote ambao tunamhitaji. Niwakumbushe tu hii clip ambayo ameisambaza Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram ni clip ambayo alifanya photoshoot siku ya birthday party ya kwake Fantasy ya mwaka huu, na Majizo na Hamisa walikuwa pamoja, lakini siku hiyo pia Lulu Elizabeth Michael alilewa sana na akaonekana kuwa stressed, na hizo stories zikaanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana Eliza amejisikia wivu baada ya kuona Hamisa na Majizo wamekutana na wamefanya photoshoot kwa ajili ya mtoto wao. Ilikuwa ni big story kwenye mitandao ya kijamii na Lulu aliongea vitu vingi sana, lakini pia akakanusha stori za yeye kuwa stressed kwa sababu Majizo amefanya photoshoot na Hamisa, lakini hiyo vitu ilishapita na leo ameamua kuirevive Hamisa Mobetto kwa kutoa clip hii na kuonesha kabisa kwamba siku hiyo tulikuwa wote na photoshoot tulifanya wote kama mbwai na iwe mbai. Lakini bwana, katikati watu wanazusha hayo mastori, kwa upande mwingine tena story hii wengine wanaendelea kusema hilo ni dongo la wazi kabisa kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba yeye haplay part kwenye maisha ya watoto wake, ndo maana hapewi samani na hapewi shavu, hashukuliwi kwenye siku muhimu kama hizi. Of course Zari ndo hivyo kashatupa jiwe la gizani, lakini pia Hamisa katupa jiwe la gizani. Tunasubiria Tanasha ana nani, ana kipi cha kusema kwenye siku hii muhimu kwa mababa duniani. Je, ataidedicate kwa Diamond Platnumz ama naye pia ataminya kama ambavyo wenzake wameminya na kujifanya kama hawamuoni Diamond Platnumz na vitu kama hizo? Na of course watu wengi walitarajia maybe siku hii muhimu Zari kidogo angejitoa kimasomaso na kumsifia Diamond Platnumz, kwa sababu kwa siku za hivi karibuni wameonekana kuwa karibu na wameonekana kupendana sana na wameonekana kusapotiana sana, lakini finally na yeye ameminya na hajataka kitu chochote kutoka kwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambayo imetengeneza headline sana na watu wanaizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, huku ikiacha maswali kadha wa kadha kwa watu na wengi wakijiuliza imekuwa vipi, lakini Hamisa ndo kafunika mbaya mbovu na wengi wameshindwa kuelewa amemaanisha nini kupost clip kama hiyo na ujumbe mzito kama ule. Je, unakwenda kwa Elizabeth Michael ama unakwenda kwa Majizo? Sorry, kwa Diamond Platnumz. Vitu vimekuwa vingi sana vinavyozungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili sakata ambalo limeendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. In short, Hamisa amezungumziwa sana na yote ni kwa sababu vinazungumzwa vitu vingi sana mpaka hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na posti ya kwake Hamisa Mobetto ambayo imewaacha watu wengi hoi bin tabani na wakasahau posti za watu wote ambao wameposti kwenye siku hii muhimu. Of course tulimuona hata Faima ameweza kuidedicate siku hii muhimu kwa mupenzi wake, baba mtoto wake Rayvanny, na akasema happy Father's Day to you, we love you so much, na ikawa ni headline kubwa. Lakini aliyefunika kwenye Hili si mwingine bali Hamisa Mobetto ambaye mpaka hivi sasa ndo ana trendi na kuzungumziwa sana na watu kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakisema bana Hamisa anataka kusafiria kiki, anataka kumponda Diamond Platnumz, amekumbuka kuzungumziwa na vitu kama hizo. Mengi yanaendelea kusemwa na watu kwa mitandao ya kijamii. Hayo ni machache tu kati ya mengi, ni kusihi tu labda endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupata update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Like, comment na ushare pia, utakuwa umefanya vizuri sana. Tukutane wakati mwingine.